Salamu zako za unafiki. Wewe nakwambia ubebe watoto huko, kisha panakuja hawapokei simu. Bo, kesho sasa mimi nasema hivi, kesho asubuhi alfajiri washuki.
Si ilikuwa ni wiki moja mzee?
Waje sasa kesho.
Sawa.
Kesho asubuhi. Waambie kesho mnateremka.
Okay, hakuna tatizo kabisa.
Tatizo mimi ndio najua.
Ni sawa bosi wangu.
Asubuhi kabisa wakimaliza kusali asubuhi alfajiri washuki.
Asante. Okay.
Usisahau kunipitulia manani mandizi ndizi huko juu.
Haya, asante.
Sawa.
Jamani, yaani hata mnioni, yani tafikiri mlikuwa mnikumbuke hata mimi watoto zangu, mbona kulikoni?
Tunakumbuka sana mama, karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Mama, unajua kama mimi nilikuwa nakumisi sana.
Kweli.
Alafu shukrani sana zawadi ambayo umenipatia nimeipenda mno. Nimeipenda mno. Yaani ile nitakuwa naipiga siku ya Ijumaa.
Kabisa. Ah? Hey.
Nikienda kusali zangu markazi pale na namwakia makia tu.
Jamani. Ah, usizidishe tu.
Nami pia nashukuru mama kwa zawadi ulioniletea, kanzu nzuri sana, yani sana kwa kweli.
Naam.
Mashallah, asante sana.
Mama, lakini mambo yako sawa lakini.
Ah, alhamdulillah kwa kila kitu kabisa.
Sawa sawa.
Tumefanya kazi kama kawaida na baba yenu amewasalimia.
Sawa sawa.
Mambo yamekuwa tu vizuri, mambo yameendeka vizuri kama kawaida. Unajua tena mzee wenu bana nawakumbuka sana.
Mashallah.
Mashallah. Tutaonana, tutaonana.
Mimi niko zangu tu hapa na huyo mgararizi wetu hapa.
Ah, mimi sio mgararizi kaka.
Hatari sana.
Mimi sio mgararizi kweli.
Tena umerudi. Kwanza vipi kwanza mchumba wako?
Ashanti. Ah, Ashanti kikweli mama, kwa siku kama vile simuelewelewi mama.
Kuwa makini, usimdanganye mama. Ujue kama mimi ni jicho la mama. Mama akwambie ukweli.
Jamani, mbona mnataka kunichanganya?
Yaani kijana mgararizi si wa kusikia hata kidogo.
Aha, kulikoni?
Kweli, kikweli Ashanti siku hizi yani kama vile haeleweki, nikimpigia simu apokei, nikimwandikia SMS ajibu, yani mpaka nashindwa kuelewa tatizo lipo wapi.
Kisa na maana.
Mama, ziko sababu. Kijana wako hampi muda mchumba wake.
Hey.
Unasikia tatizo kwenye liko?
Niliacha nimekusii mtoto wangu. Na nilikuambia nikakurudia mara ngapi?
Ah, mama, si unajua tena shughuli za kazi mama.
Labda mama mwenyewe ndo azungumze.
Nilikuambia hata kama ni kazi, ana muda wake na kazi na muda wake. Kakako huyu hapa.
Kwani kaka Yesu alikuwa anaona mambo alikuwa anafanya, kaka wewe ulikuwa unaona kisi kwa busy na makazi kaka.
Jamani, msinichanganye, msinichanganye.
Hapana mama, sikudanganyi kwa kweli. Sikudanganyi.
Sasa kulikoni haswa?
Ah, huenda yeye Ashanti kule ndio ana matatizo yake, labda tuweze tukajua, lakini mimi sina tatizo lolote.
Matatizo gani? Mwanangu, matatizo gani? Mbona sikuelewi? Unampenda mchumba wako au unatania tu?
Mama, mimi nampenda Ashanti, yani kufa kubwa ya mimi nampenda sana Ashanti.
Hapa mimi naacha kwanza game akwambie uongo wake wote mbichi.
Uongo gani kaka?
Alafu mimi najua nitakuja kuyaweka sawa.
Sasa sijawakata kauli. Kama kweli unampenda mchumba wako, kwa nini humpatie muda?
Mama, mimi muda nampa sema tu
Cause
Sasa aje unampa muda alafu na unakuwa na lawama?
kazi, kazi mama.
mama, nishajitahidi kutumia sauti ya tatu, ya pili, ya kwanza, mpaka chozi nimemwaga kwa ajili ya huyu.
Jamani.
Lakini mpaka sasa hajampatia muda mpenzi wake.
Ah, kaka, mimi nakuwa naongea naye kimya kimya. Kwani kaka nikiongea naye lazima na mwe mjue?
Ah, sawa, ndo mama ayamalize.
Eh? Ah, mama, mimi sina wasiwasi, sema tu nitatizama namna ya kwenda kumtafuta Ashanti.
Babako amenituma. Anataka asikie mama ule mchumba wako. Sasa kwa maneno niko nasikia hapa wewe na kakako mnajibishana. Mimi siwaelewi.
Ah, mimi kama kisi bawa anavyotaka, mimi lazima Ashanti ni muoe.
Siwaelewi kabisa.
Na hii vitu vipo wazi vinajulikana, familia mbili. Ashanti kwa mimi ndiye mchumba wangu na nitamuoa. Kwa hiyo msina wasiwasi.
Sasa mbona kakako anakupinga wewe kwa maneno unayoyaongea?
Ah, yeye kaka kila siku anakuwa ananiponda.
Na lakini akumbuke pia sio
Kwani ufahamu?
Jamani.
kufa tu kuoa wakati hilo penzi lenyewe hajalitengeneza.
Penzi lipo.
Hey.
Penzi lipo kaka. Ni ile tu uweze ukajua mambo ya siri kaka, tunazungumzaga naye sana Ashanti.
Sawa bana.
Siri gani hiyo yenye mpaka kakako yani anakupinga?
Huenda tu kuna matatizo tatizo fulani.
Siri gani hiyo baba?
Ila mashtaka yanayonifikia mimi ni mengi.
Hayo mashtaka ni ya uongo kaka.
Haya. Anasema mwende mrudie nyuma sababu
Ndokole
Ashanti,
mtapinga.
imemaliza kupata.
tumeongea wiki moja kwenda juu.
Baba naye amekupigana wewe.
Kijana ameniambia kesho asubuhi mapema.
Aha.
Wewe hakukwambia wae kulikoni?
No, nipe niongee naye.
Mimi nilikuwa namuuliza tumekwambia wiki moja, mimi amesema nyinyi ndio mnapanga sheria ama mimi ndio napanga sheria?
Sema kesho na wataka
Ndio hivyo.
Tulikuwa tujamaliza kustarehe.
Mtarudia, mtakutana na zile mbuzi zimesha kuwa nyingi, mtabeba ndani pale zitakwenda.
There are problems at home. He's angry, like hella angry.
Mnabakia kumshikia.
Why? So kipi kilimkasirikisha?
Sijui, nimepiga tu simu kabla ya kusema hello.
You don't know what's going on.
Sikia mami makali, just cut.
That's what to do. Tukajiandae tomorrow very early in the morning.
Ndio hivyo. Hakuna kitu. Na yeye anawakumbuka.
Labda wamegombana with mom. We gotta go check.
No, I don't think so.
Labda natuhofia kuona tuko huku na tuwazoe.
Hapana. Yeye anawakumbuka kuona mko pamoja, anasikiaga raha.
Lakini bibi
Si ndo bibi, ungetutetea waambie mimi niko na shida ya wajukuu zangu.
Pamoja na yote
Hawashakakatalia.
Sasa ndawatetea kivipi?
hakutuita nyumbani hivyo hivyo tu, pana something chenye hakiko sawa.
Kivipi?
Kama kipi sasa?
Of course.
Hakuna.
Sijui, nimesikia tu kwa gisi anaongea msimu.
That's why tu cha kufanya sisi tujiandae tuende, tutakijua tukishafika huko.
Hata angekuwa kibange angeniambia. Mwenyezi Mungu awatangulie, awatangulie mbele.
Utanipeleka kule nje tupande tutafute resort tumpigie mama.
Na gari ndio ili
Sawa.
Yeah, basi.
inawangoja sasa, nimeshaituma hiyo.
Sawa.
Sawa bibi.
Ashanti, mimi leo nimekuja hapa nataka nitambue kama kweli ungali unanipenda na kama kweli upo tayari kuishi na mimi. Nataka nijue.
Umekuja kunipokea, umekuja kupiga makelele kwetu.
Hapana, si kama nimekuja kukupokea, nakuja nataka nitambue, maana siku hizi haueleweki. Yaani mimi nashindwa nikushikie wapi nikuachie wapi Ashanti. Yaani
Sasa tatizo lako ni
Mimi tatizo langu nataka nijue kama kweli bado unanipenda, kama upo tayari kweli kuishi tena na mimi, nataka nitambue na ninahitaji nipate jibu.
nitakwambia. Nitakwambia.
Utanambia?
Nipe.
Ashanti, utanambia?
Umeniuliza, ukaniambia nikwambie, nimesha kujibu nitakwambia. Si basi?
Kwa hichi kitu kinaomba nini? Hapo useme utanambia. Hivi ni dakika ngapi kufikiria hili jambo? Eh? Mimi nakupatia dakika 2 minutes. Fikiria sasa hivi mimi nitoke na jibu leo leo.
Unanipa dakika, umekuja hapa kunipa maamri, masharti. Ashraf, please. Haukuja kwetu kunitilia makelele masikio, kunipa maamri, masharti, sijui nini.
Mimi si kwamba nimekuja kutilia makelele masikio.
Yaani sikia, nachoka. Unajua nimetoka safari ndefu na nguo sijabadilisha. So please, usiniongeze stress. Wewe kazi yako ni kunipa stress.
Ashanti.
Nikikupigia simu unanipa stress.
Ashanti.
Yes, Ashraf, yes, that's my name, jina langu, na kuomba uniache kwa sababu nimekusikia, umeshazungumza yako yote, sijui ya maseli this nikwambie, nitakwambia kwa muda wangu. Kwa sasa naomba uniache.
Ashanti, sikiliza. Mimi nataka nijue. Na hizo dharau zako, mimi niko naongea na wewe afu unashika simu kweli?
Kwani hivi nani amenifunza hivi?
Ashanti.
Haukumbuki?
Ashanti, mimi nataka Ashanti, mimi nataka nijue.
Nimevitoa kwa nani?
Nataka nijue.
Niko busy, niko na biashara, ukumbuki?
Ashanti, Ashraf, mna tatizo gani nyinyi?
Mama, mtoto wako. Mimi nataka yani
Mbona mnataka kujiona pressure mgali wadogo? Ashanti.
Mama, mimi sina pressure, nimeshamwambia nachoka aende na mimi nipumzike. Just umetoka safarini, I'm tired, please.
Oh my God. Nasema hivi, mimi nimesema Ashraf, we tafuta muda wako mzuri uje mchukue mchumba wako mwende sehemu mzungumze haya kisha.
Aende.
Sawa? Tafuta muda muafaka. Hivi mtu angali anatoka safarini amechoka, hajaoga, hajafanya lolote. Si sawa? Nisikia mwanangu.
Wewe chukua muda wako, uende nyumbani upumzike. Kisha utakuja kumchukua Ashanti, mwende mzungumze. Naona mimi mtakuja kumwata maradhi ya roho sasa. Kwa hiyo mapenzi yenu ambayo hata sielewi ni vipi.
Hatuumi, aende akapumzike.
Unasikia dharau za mtoto wako?
We Ashanti.
Unazisikia dharau zake?
Ashanti. Please.
Sawa Ashraf, bye.
Unasikia?
Subhanallah. Yaani nyie na haya matatizo mnajiletea nyie. Yatawapa tabu.
Bye.
Yatawapa tabu.
Naomba njia basi.
Mko sawa lakini kila kitu
Hatujambo kabisa, tuko salama. Kila kitu vizuri bosi. Yaani gari naichunga kama roho yangu yani. Mchuzi wangu, gari wangu natoka hapa lazima nichukulie kama mwiko ambao unasonga ugali wangu.
ndio safi safi, si ndio maana nakuaminia, lakini niko na mashaka kidogo huko mliko wa hakuna mtu amemsumbua binti yangu.
Ndio bosi. Bosi alikuwa anamsumbua binti yako ni mtu huyu mmoja. Bibi yake peke yake. Mara mitewe, mara karanga. Yani hiyo ndio kweli, bibi yake ndio alikuwa msumbufu kabisa 100 kwa 100. Mara kakiazi kakuchoma, mara karanga, mara mitewe, mara hembe dodo, mara hembe, yani bibi yake mara hadi sijui nikwambie vipi.
Hapana.
Ndio alikuwa msumbufu wake namba moja.
Eh bwana, eh bwana, sijamaanisha hivyo. Hayo mambo yote sawa, hayo safi, lakini mimi nataka kusema hakuna mwanaume yoyote kizee au kijana umeona anamsogelea binti yangu kwa kumzungumzisha.
Hakuna maanishaje bosi? Yani hakuna panyabukwa yoyote ya kule porini, hata mbu bosi.
Hapana.
Hata ndege zilikuwa zinapiga mjusi zinaimbia mbali zaidi ya mimi na kakake Anasi. Yaani Anasi alikuwa kulia, mimi kushoto, rafiki yake mbele au nyuma.
Safi hapo, safi. Ndio maana nazidi kukuaminia.
Asante bosi.
Sasa mimi nasema hivi, huyu binti yangu niko naye peke
Ndio. Mmoja wa kipekee wallahi ya Mungu, ndio kabisa.
na ule kaka yake basi, unaona, ndio maana namchunga kama vile najichunga mwenyewe, unavyo.
Yaani ni cha mjicho na cha mroho kabisa.
Kwa hiyo sasa, we chunga,
Ndio. Yaani uzuri sana hapo, usijali mzee, niko tayari yani kutoa hata maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako.
chunga vizuri sana, vizuri sana, chunga chunga kabisa.
Ndio mzee wangu. Achunga kabisa.
Usishangae siku zijayo namuozesha.
Ha?
Hey, namuozesha huyu alishakuwa sasa. Mimi ni mzee wa mipango sana. Si unaona huyu binti yangu, huyu binti yangu tamuozesha, yuko tayari na mwanaume anataka kumuoa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Pako mwanaume anataka kumuoa.
Una mpango wa kumwosha?
Huyu huyu wana mtoto mwanaume amejipanga, unaona, baba yake tajiri, afu tajiri tena rafiki yangu.
Oh.
Bwana babake hivi na mimi unasikia?
Yaani hivi mmeshamaliza kila kitu.
Bwana, hakuna wa kutuingilia. Unaona, mimi na yeye tumeshazungumza yote, panabaki tu mipangilio tu, tupangilie kama itakuwa ni siku ya ngapi, kama patakuwa nini, panabaki tumpangilie. Watoto wanapendana kita, unaona? Ndio maana kwa hiyo yote sitaki kuharibikiwa, ndio maana uchunge, chunga mali yangu vizuri na kukabidhi wewe, unaona?
Ndio mzee. Asante mzee. Nitachunga vizuri, nitaweka mahali salama, kila kitu mazingira tu nitatengeneza vizuri.
Na hofia nisije nikaharibikiwa.
Palipo ugonjwa mimi nitaweka tiba, usijali mzee wangu.
Safi, we chunga kila kitu.
Asante.
Mkumbuke kusafisha gari.